Siku hiyo akina Petro hawakucheza na Roho Mtakatifu, maana walimpokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema alikuja juu yao, akasimama juu yao, amesimama kama ndimi za moto zilizokauka kwa moto, ukawakalia juu yao, dhambi zikateketezwa juu yao, wakatubu dhambi zote za kumkana Yesu, za kumkimbia Yesu, wakatubu pale pale. Roho Mtakatifu akawaingiza kwenye toba ya kweli, wakatubu wote kwa pamoja, wakalia 120, wakajaa nguvu na uweza, wanakuja kujielewa. Pale nje kumefurika makutano ya watu, mji mzima umesogea. Ndipo Mungu, ndipo Roho Mtakatifu akamfungua mtu mmoja Petro. Hawaelewi kinachoendelea, jua limezama, hawaelewi kinachoendelea. Mungu akamfungua Petro akamwambia, funguka macho yako uone. Petro akasimama akaangalia, akaona umati wa watu, mkutano mkubwa umekusanywa na Roho Mtakatifu uje umsikilize Yesu. Amen. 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 Angalia kanisa la leo jinsi lilivyo na kituko. Wanakoti mavyombo makubwa ya ajabu na waimbaji kutoka Dar es Salaam wanawaleta kina Rose Muhando, halafu hata mtu kuokoka hamna. Gharama wanazotumia zaidi ya milioni hata 30 mkutano mmoja, lakini hakuna hata mtu anayeokoka. Kwa nini? Kwa nini watu hawaokoki? Na wakati kanisa linatumia gharama kubwa namna hii, why watu hawaokoki? Ni kwa sababu kanisa limemsahau Roho Mtakatifu ambaye ndiye msimamizi mkuu wa imani ya Kikristo. Hey. Leo kanisa limemsahau Roho Mtakatifu. Badala ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi, kanisa limeyapa mafuta nafasi. Kanisa limeyapa maji ya upako nafasi. Kanisa limeyapa makeki nafasi, keki ya upako nafasi, maji ya upako nafasi, mafuta ya upako nafasi, michanga ya upako nafasi. Watu wanauza maroli ya michanga kwenye uwanja wa Taifa wa Mkapa. Wamemwacha Roho Mtakatifu yuko mbali nao, wanauza maji ya baraka. Roho Mtakatifu amenyimwa nini? Nafasi. Hata zungumzi habari zake, Roho Mtakatifu amenyimwa nini? Nafasi. Mahali ambapo Roho Mtakatifu hasemwi, hapewi nafasi, unafikiri atakaa?
Hapana.
Unafikiri atakaa?
Hapana.
Hivi unafikiri atakaa?
Hapana.
Eh? Nikuulize swali, una huduma yako kama mzee Samson namna hii, ana huduma yake bendi, halafu kila wiki apewi kuimba, atakaa? Atakaa? Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Kama hapewi nafasi ndani ya kanisa, hawezi kulihudumia kanisa, ataliacha, atakaa pembeni, halafu mafuta ya upako achukue nafasi. Na ndio maana unaona wote wanaotembea na machupa haya ya maupako, machupa ya mafuta, machupa ya maji, yani wameshakuwa waganga kabisa, mpaka akili zimefyatuka, zimeparalyze. Yani sio tu zimefyatuka, zimejificha kwenye soksi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Jamani, maskini wa Mungu, watu wanaonea mpaka mafuta. Mtu anaenda kununua lita 20 ya mafuta mle madukani, anakuja anatandaza turubai, halafu anayamwaga mafuta. Mama, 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 mama. Watu wanaanza kukanyagishwa mafuta. Kanyaga, kanyaga. Jamani, si mwapo wape watu wakapikie. Nguvu za Mungu haziwezi kuingilia hapo. Tangu lini Roho Mtakatifu anaingilia kwenye nyayo za mtu? Kama ulikanyagisha mafuta, Mungu akuhurumie. Sema Yesu nihurumie. Kama ulikanyagisha mafuta, sema Yesu nihurumie. Kama ulikanyagisha mafuta, sema Roho Mtakatifu nihurumie. Ya, wako wengi. Kama ulikanyagisha mafuta, sema Roho Mtakatifu nihurumie. Sikiliza, ibada za mafuta ya upako nitakwambia. Ibada za chumvi za upako nitakwambia. Ibada za maji ya upako nitakwambia. Hizo ni ibada za miungu. Njoo na Biblia yako na nabii wako unayemwamini. Kuja tupangane hapa.
Nimwambie nabii wako, nimuulize maswali mawili tu. Mawili tu. Kipindi cha Agano la Kale, sikiliza. Naam, sikiliza. Kabla hujanitukana moyoni mwako, nisikilize kwanza. Kipindi cha Agano la Kale, mafuta yalitumika kuwapaka wafalme. Mafuta yalitumika kuwapaka nini? Ile ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kipindi cha Agano la Kale alikuwa hajafunuliwa wazi kama leo. Na ndio maana Agano la Kale unamwona Roho Mtakatifu kwa Musa alikuwa anashuka kama wingu, anasimama pale kama wingu, anaongea na Musa alafu anaondoka. Lakini leo Roho Mtakatifu amefunuliwa wazi, hayuko tena kwenye wingu kule, anakaa ndani yetu na anaishi ndani yetu. Hatuhitaji kutembea machupa kama waganga wa kienyeji. Tunaye aliye zaidi ya machupa ya mafuta ya upako, yuko ndani, anaishi. Anaishi. Shida hajapewa nafasi, watu hawamjui, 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 hawamjui. Wangemjua huyu, wasingetembea na mafuta, wasingetembea na machupa. Hawamjui. Wangemjua Roho Mtakatifu, wasingeishi na miungu ndani. Maji ya upako, maji ya baraka ni miungu ya wazungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siwezi kufanya ibada ya miungu wakati namjua Roho Mtakatifu. Siwezi kushirikiana miungu. Biblia inasema wala msiabudu miungu mingine. Leo miungu inatawala. Mtu anaenda hata kama ni mwenye dhambi, hajatubu dhambi zake zote, anaenda kuchukua chupa la mafuta ya upako. Na ndio maana hawatendewi chochote kile. Zaidi ya yote wanaendelea kuwa laana. Zaidi ya yote wanaendelea kuwa mikosi. Zaidi ya yote wanaendelea kuwa vituko duniani. Ndio maana ukikutana watu wa namna hii, hakuna mahali ambapo wana ushuhuda wa kweli. Watakwambia mimi nimesali sana, manabii nimetembea wote. Walitembea kuliliwa, wajinga ndio waliwao. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Mnanielewa watu wa Mungu? Mahali popote Roho Mtakatifu ambapo hapewi nafasi hawezi kukaa. Kanisa la kwanza lilipotambua nafasi ya Roho Mtakatifu kwamba Yesu ameondoka, tunaye Roho Mtakatifu, lilishughulika na Roho Mtakatifu mwanzo mwisho. Na ndio maana kila mitume wakienda mahali popote kuwafundisha, walikuwa wanauliza maswali mawili tu: tangu mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi kumsikia, hata kumsikia tu hatujawahi. Mlipokea ubatizo, mliamini kwa injili ya namna gani? Tuliamini kwa ubatizo wa Yohana. Aha, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kwa ajili ya toba. Sasa yupo Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19 nikuonyeshe kanisa liko hapo. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ikawa
Hata ikawa,
Apolo alipokuwa Korinto,
sikiliza, Apolo alikuwa ni mwalimu. Apolo alikuwa ni mwalimu wa kanisa. Apolo alikuwa ni katekista. Apolo alikuwa ni nani?
Katekista.
Sema Apolo alikuwa ni katekista.
Apolo alikuwa ni katekista.
Ehe. Na Paulo?
Paulo
Paulo naye.
akiisha kupita katika nchi za juu
Paulo akiisha kupita kwenye nchi za juu, akafika Efeso.
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
Akakutana wanafunzi kadha wa kadha waliofundishwa na Apolo, mtu wa dini.
akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza. Alikutana wanafunzi, hili ni kanisa. Alikutana wanafunzi waliotengenezwa kwenye shule ya Apolo pale Efeso. Wananena maandiko hatari yanayohusu ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ubatizo wa toba. Yaani hawajui kingine, wanajua ubatizo wa toba. Hawajui kingine, wanajua Bikira Maria tu. Hawajui kingine, wanajua tu. Akawauliza, tangu mlipoamini mlibatizwa kwa ubatizo wa namna gani? Wakamwambiaje?
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini?
Mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini Yesu?
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Wakajibuje? Rahasha. Hebu sikiliza, ni kanisa linasema hata kusikia tu kuna Roho Mtakatifu hatujawahi.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza tena, basi mlibatizwa kama hivyo hamjasikia Roho Mtakatifu, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa nini? Wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yetu, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya,
Waliposikia hayo injili ya Paulo sasa
wakabatizwa kwa jina la Bwana.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Nisikilizie mziki.
Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakitabiri, na jumla yao, mstari wa 7, walikuwa wanaume zaidi ya 12.
Wakaanza
Sema amina kama unanielewa. Kanisa lolote lisilo na Roho Mtakatifu limekufa, limekufa. Mahali ambapo hakuna Roho Mtakatifu kuna masengenyo. Mahali ambapo hakuna Roho Mtakatifu kuna ugomvi.